Dube bado yupo sana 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 Azam FC. Habari za mitandaoni tu hiyo. Prince tulivyomsajili, tulimsajili miaka miwili na mpaka sasa hivi huo mwaka mmoja hujakwisha. Msimu ukiisha bado atakuwa ana mwaka mmoja, na nikuhakikisheni tu kuwa zaidi ya mwaka mmoja Prince bado ataendelea kubakia sana tu Azam FC. Atakuwa na mkataba mrefu tu bado na Azam FC. Yes, hapa tunavyozungumza mpaka saa hizi, kwanza nafasi ya wawakilishi tumeshaipata kwa sababu tumetoka kumsikia rais wa shirikisho ametuthibitishia kuwa nafasi zile nne zimeshapatikana, na sisi hivi tunavyozungumza uhakika wa nafasi ya tatu ni tayari. Kwa hiyo bado tunaendelea kupambania nafasi ya pili na ya kwanza kwa sababu ligi bado haijakwisha. Tunaendelea kupambana mpaka dakika ya mwisho ambapo tutaona kuwa sasa hivi hapa sasa ndio tumeishia mwisho. Kwa hiyo bado tunapambana mpaka dakika ya mwisho. Kwanza hatuwezi kuzungumzia mechi ya Simba sasa hizi wakati bado tuna mechi tatu kabla hiyo. Maanake tunakuwa tuna mechi mbili kabla ya Simba, maanake Simba ni mechi moja kabla ya mwisho. Kwa hiyo nafikiri ni bado sana. Tunachokiangalia kesho tunaenda kucheza mechi yetu ya robo finali ya FA Cup. Nguvu zote ziko huko, tunaenda kupambana ili tuingie nusu finali, na tukiweza kufanikiwa na labda Simba naye akifanikiwa kushinda robo finali, kwanza tunaweza kukutana na Simba kwenye nusu finali. Sasa hatuwezi kujua kama tutakutana na Simba mwanzo kwenye nusu finali ya FA au tutakutana naye kwenye mechi yetu ya ligi, lakini sisi mechi zote tunazi treat sawa kwa sawa, iwe tunacheza na Simba na Yanga, aidha tukiwa tunacheza na Biashara na timu yote, mechi zote ni sawa kwa sawa.